Bibie Rose Ndauka ameamua kuacha maisha ya ujana na ameamua kulivagaa jiko, yani ile pika pakua. Amechoka na vitu vile za kuibia mambo ya nini vijana huaga, nafikiri yanafanyika sana. Lakini pia moja kati ya gumzo ambalo limejitokeza ni maamuzi yake Bibie Rose Ndauka au convincing power ambayo imejitokeza kwa mtu mzima, mme wake Bibie Rose Ndauka amemconvince sana bidada mpaka kuchange dini. Hiyo ni moja kati ya gumzo ambalo limejitokeza kwa sababu familia pia bwana hajakaa mbali, imeamua kuingilia kati, lakini wananzengwe kama wananzengwe wamelivagaa pia swala hili hapa. Kwa nini bidada ameamua kumove from Christian na kwenda Islamic? Lakini pia mtazamaji, ikumbukwe Rose Ndauka bwana alijipatia umaarufu mkubwa sana kunako kiwanda cha Bongo Movie Bongo, hapa hapa Bongo Tanzania, ambapo alijipatia umaarufu kutokana na uigizaji wake ambapo ulikuwa mzuri na nini. Lakini pia bibie amewahi kuwa na mahusiano kadha wa kadha siku za nyuma, ukiachana na hivi sasa siku za hivi karibuni. Lakini pia bibie Rose Ndauka ni moja kati ya kina dada ambao ni wajasiriamali wazuri sana. Ukija kwenye mambo ya biashara, bibie waga yuko vizuri sana. So moja kati ya kitu ambacho kimeenda mbali sana ni bibie Rose Ndauka bwana kuamua kujiingiza kwenye mahusiano na mtoto wa Kiislam. Lakini hiyo haikuwa mbaya kwa upande wake. Mbaya ni pale ambapo unaweza ukafanya maamuzi ya kuchange dini bila kushirikisha pande zote mbili, labda wazazi wako na watu wengine, au vipi bana, mama anaweza aka accept kishingo upande sometime kwa sababu ndo umeamua. Haya mambo ya kuchange dini mara nyingi yamekuwa watu wengi akileta gumzo sana. Mara nyingi mtoto wa Kiislamu kuchange dini kuja kuwa Mkristo na kuolewa Mkristo pia huaga ni magumzo fulani hivi na analeta mtafaruku kwenye ndoa na maisha. Lakini pia mtoto wa Kiislamu kuchange dini, wa Kikristo kuchange dini kwenda kwenye Christian dini pia huaga sometime haikai poa. Kuna migogoro mingi huaga inatokea ya kifamilia, japo mwisho wa siku muamuzi wa hilo jambo huaga ni mhusika mwenyewe ameamua kulifanya, kama ambavyo Bibi Rose Ndauka kaamua kufanya. So Watanzania wengi sana wamecomment kwamba du, dada zetu bana, sasa mbona kama Wakristo tunazidi kuisha, tunapukutika bana. Kuna comment moja ya mdau kaandika kwa uchungu kweli mtazamaji, kwamba naona sasa Wakristo tunazidi kupukutika, dada zetu mmekuwa wepesi sana kukonvisiwa na watoto wa Kiislamu. Nafikiri watoto wa Kiislamu bana wamekuwa na language nzuri sana ya kuconvince dada zetu kuhamia kwenye upande wao kule. Lakini moja kati ya kitu ambacho huaga pia kinaheshimiwa sana ni mtoto wa kike kufuata dini ya mwanaume. Hiyo ndo mara nyingi huwa inafanyika. So ukiolewa na mtoto wa Kiislamu mwanaume, inabidi wewe mtoto wa kike ufuate dini yake. Lakini pia na baadhi ya ndugu zangu wengi nawafahamu wameoa watoto wa Kiislamu, nenda watoto wa Kiislamu wamefuata dini ya jamaa ambao ni Wakristo, enda wamechange dini, maisha yanakuwa yanaendelea, japo kuna migogoro mingi huwa inatokea. Na pia ndoa za aina hii mara nyingi huwa hazidumu, sijui kwa nini. Huwa kuna migogoro nadhani mingi sana, ni ndoa ambazo waga hazidumu kihivyo. Moja kati ya kitu ambacho pia nikusanue mtazamaji ni kwamba hata mwanaume aliyomuoa Rose Ndauka si mtu maarufu kihivyo, ni mfanyabiashara tu, mtu na mambo yake. So kama kumweka bidada ndani, japo watu wengi labda walikuwa wanahisi kwamba inawezekana kabisa jamaa akawa mtoto fulani labda wa Kiislamu wa maarufu na vitu kama hivyo, hapo ni mtoto wa Kiislamu ndio. Lakini pia wiki hii bana ndoa zimetembea sana. Ikumbuke pia mke wa bwana Barnaba amepata bwana pia. Ameolewa na bwana mmoja kutoka pande za Arusha huko. So hiki kipindi cha COVID watu wanasema harusi za keki keki zinaendelea sana. Hizi harusi za Lishana keki, yani harusi ambayo haina ubwabwa namaanisha, kwa sababu haihitaji watu. So unakuwa mchungaji wewe, labda mama mzazi na mtu mwingine, harusi inakuwa inapigwa pale kati. So ubwabwa hauhusiki sana. Kama unajua bajeti haziko poa, huu ndo muda wa kuoa bwana, au vipi? So hicho ni kitu kingine kizuri sana mimi naweza kukusanua kutokea hapa Bongo Connect. Mimi naitwa Samba bwana, asante sana kwa kutazama Bongo Connect.